Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bilkitab, na hakika mna kati yao kundi wanaozipindisha ndimi zao katika kukisoma kitabu. Litahsabuhu min alkitab, ili mpate kukidhania kitabu hicho ni katika kitabu cha kweli. Wama huwa, na wala hicho si katika kitabu cha haki. Wayaquluna huwa min indillah, na wanasema kitabu hicho kinatoka mbele ya Allah. Wama huwa min indillah, na wala kitabu hicho si chenye kutoka mbele ya Allah tabaraka. Wayaquluna ala Allahi alkadhib, na wanamsingizia Allah uongo. Wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wao wanajua kwamba wao ni waongo. Hawa ni Mayahudi, hawa ni Mayahudi ambao walikuwa wakipotosha na kugeuza maneno ya Allah tabaraka wa taala iliyopo katika Injili. Na hili ni kundi katika makundi ya Mayahudi, wanafanya taharifu kule kuyageuza baadhi ya mafundisho yaliyopo katika Taurati. Tunaona pia vitabu ambavyo vimeingiwa na taharif, vimeingiwa na taghyir, vimeingiwa na tabdil. Taurati imeingiwa na hiyo, Injili pia ya Isa ibn Maryam imeingiwa na ule upotoshaji, isipokuwa Qur'ani tu ndio haijaingiwa na vitu hivi. Na hii ni kwa himaya Allah tabaraka wa taala katika kitabu chake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: inna nahnu nazzalna dhikra, adh-dhikr bimaana al-Qur'an, wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio tulioteremsha ule ukumbusho, huwa al-Qur'an al-Karim, wa inna lahu lahafidhun, na hakika sisi ni wenye kuuchunga ukumbusho huo na kuuhifadhi. Umehifadhiwa, hii ni hifadha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini vitabu vilivyopita vimeingiwa na mabadiliko hayo. Wa inna minhum, na hakika mna miongoni mwao, ay min alyahud, la fariqan, mna kundi, yalwuna alsinatahum bilkitab, manake wanapindisha ndimi zao, wanazipindisha ndimi zao, wanazigeuza ndimi zao bilkitab, kwa kukisoma kitabu. Wanapokisoma kile kitabu wanageuza zile ndimi zao. Na kitabu kinachokusudiwa hapa ni At-Taurat. Kitabu kinachokusudiwa hapa katika hii aya yetu hii, litahsabuhu min alkitab, ili mpate kukidhania kitabu hicho kilichogeuzwa hicho ni katika kitabu cha haki. Wama huwa min alkitab, na wala hakikuwa hicho ni katika vitabu vya haki. Wayaquluna huwa min indillah, na wanasema kitabu hicho kilichogeuzwa kinatoka mbele ya Allah tabaraka wa taala, maanake ni kitabu cha Allah hichi, baada ya kugeuza na kuingiza yao, kuingiza yale ambayo yanayofanana na matamanio yao, matamanio nafsi zao. Wama huwa min alkitab, Allah anasema wala si katika, wama huwa min indillah, na wala hakikuwa kitabu hicho kinatoka mbele ya Allah tabaraka. Wayaquluna ala Allahi alkadhib, na wanasema dhidi ya Allah urongo, wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wanajua. Ay wa inna min alyahudi la jama'atan, hakika mna katika mayahudi kundi, yuharifuna alkalama an mawadhi'ihi, wanayageuza na kuyapotosha maneno kuyatoa katika sehemu zake. Yubadiluna kalam Allah, na vile vile wanawabadilisha maneno ya Allah. Na hii ndio maana wa inna minhum la fariqa, hakika mna katika hao mayahudi kundi, yalwuna alsinatahum bilkitab, manake wanazipindisha ndimi zao, bilkitab, kwa kukisoma kitabu, nao ni Taurati. Sawa, Sheikh wangu hapa anasema liyuhimu ghairahum, ili wapate kuwadhanisha watu wengine wasiokuwa wao, anna hadha min alkalami almunazzal, kwamba haya ambao wameyabadilisha ni katika maneno yaliyoteremshwa kutoka kwa Allah, na wawadhanishe watu wengine hicho kitabu huwa Taurat, kwamba ni Taurati iliyotoka kwa Allah. Wama huwa minha fi shay, na wala hakikuwa kitabu hicho Ni katika Taurati, maanake haikuwa na chochote, si katika Taurati. Na hii ndio maana maneno Allah pale aliposema litahsabuhu min alkitab, ili mpate kukidhania hicho kilichopotoshwa kilichogeuzwa, min alkitab, iwe ni katika kitabu cha Allah, mzani hivyo. Ndio leo watu wanapoona Biblia wanaheshimu kwelikweli, kitabu kitukufu, wakati kuna maneno chungu zima pale ya wanadamu yameingishwa, tena maneno ya uongo kabisa. Wayaquluna, na wanasema hadha min indillahi, kitabu hichi kinatoka mbele ya Allah. Auhahu Allahu, Allah amemjuza ala nabiyihi Musa, amemfahamisha na kumpelekea wahai mtume wake Musa. Wama huwa min indillah, na wala hakikuwa kitabu hichi kinatoka mbele ya Allah. Wahum, na hao, liajli dunyahum, kwa ajili ya dunia yao, yaquluna ala Allahi alkadhib, wanamsingizia Allah maneno ya uongo. Wahum ya'lamuna annahum kadhibun, na hali ya kuwa wao wanajua kwamba hao ni waongo. Ma kana libasharin an yutiyahu Allahu alkitab, kwamba haitakikani kwa mtu yoyote, maanake haiwezekani kwa mtu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitab, kumpa yeye Allah kitabu, walhukma, na kumpa yeye hukmu za kisheria, wanubuwa, na kumpa yeye unabii. Haiwezekani kwa mtu huyu aliopewa vitu hivi vyote hivi, thumma yaqula linnas, kisha awaambie watu, kunu ibadan li min dunillah, kuweni ni waja wangu mimi, min dunillahi, badala ya Allah tabaraka wa taala. Allah analikataa, anasema haiwezekani, yani kwamba haiwezekani mtu ambaye amepewa utume, amepewa unabii, ambaye kapewa kitabu, amepewa hukumu, alafu mtu huyu amepewa vitu hivi kuwa ni amana avifikishe kwa watu, alafu anapofika kule kwa watu ageuze maneno, yeye ndo adai kwamba yeye ndo anadai kwamba ni Mola ni ambaye anastahili kuabudiwa, na yeye ndo awaambie watu kwamba wamwabudu yeye, sio kwa Allah tabaraka. Hakuna kiumbe wa aina hii, inalikataa. Na hii pia ni raddi kwa wale manasara wanaosema kwamba Isa ni nani? Ni Mungu. Isa ni mjumbe tukapewa amana zafikishe, na hatuwezi kusema kwamba Isa kafanya khiana katika ile kuwaambia watu kwamba mwabudu yeye. Kwa sawa? Ana maana katika masala atakwenda kuulizwa Isa ni haya pia, anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min duni llah, hivyo uliwaambia watu kwa duniani kwamba nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ni waungu wawili kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Atatabarra Isa katika hili. Ma kana libasharin, Allah anasema haiwezekani, maanake haipasi kwa mtu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitab, ampe yeye Allah kitabu, ampe yeye Allah kitabu, walhukma, na ampe yeye hukmu za kisheria, maana kule kufahamu kitabu kwa ufasaha, wanubuwa, na ampe yeye utume. Thumma yaqula linnas, kisha mtu huyo awaambie watu, kunu ibadan li min dunillah, kwamba kuweni ni waja wangu min dunillahi, badala ya Allah tabaraka wa taala. Hawezi mtu huyu, sababu itakuwa amefanya khiana. Walakin kunu rabbaniyin, lakini kuweni ni watumishi wa Allah, manake ni wanawachuoni wenye kumtumikia Allah, ndio maana rabbaniyin, wale wanawavyuoni wenye kumtumikia Allah. Walakin, lakini kunu rabbaniyina, kuweni ni wanawachuoni, ni wanawavyuoni wenye kumtumikia Allah. Bima kuntum tuallimuna alkitab, kwa vile mlivyokuwa nyinyi mnawafundisha watu kitabu. Wa bima kuntum tadrusun, na kwa vile ambavyo mlivyokuwa nyinyi mnasoma, mnakisoma hicho kitabu. Haya ndio maneno ambayo atakaweza kuwaambia wale watu ambao wamefikishiwa, amepelekwa katika kuwafikishia da'wa. Ma kana libasharin, haipasi kwa mtu yoyote, ayutiyahu Allahu alkitab, mtu ambaye amepewa yeye na Allah kitabu, walhukma, na amepewa yeye hukmu, manake ule ufahamu wa kitabu, wanubuwa, na amepewa yeye vile vile unabii.
Haiwezekani mtu huyo alikuwa vyote hivi, thumma yaqula linnas, kisha awaambie watu, kunu ibadan li min dunillah, kuweni ni waja wangu badala ya Allah tabaraka wa taala, yani kwamba aabudiwe yeye. Hiyo haiwezekani. Allah alikataa kabisa, manake anachukua dhamana kwa mitume wake kwamba hawakuwaambia watu wao watu wamwabudu huyo mtume. Hakuna mtume yote katika mitume ya Allah ambaye katumwa na Allah alafu yeye ndo akaenda tangaza ule uluhia na ule rububia. Hakuna mtume huyo tena aabudiwe yeye tu badala ya Allah tabaraka wa taala, isipokuwa yeye alikuwa kutangaza kwamba aabudiwe Allah azza wa jalla, rabbu samawati wa rabbul ard. Walakin kunu rabbaniyin, lakini kuweni nyinyi ni wanawavyuoni wenye kumtumikia Allah. Bima kuntum tuallimuna alkitab, kwa sababu vile mlivyokuwa nyinyi mnawafundisha watu vitabu. Wa bima kuntum tadrusun, na kwa sababu vile mlivyokuwa nyinyi mkisoma. Sheikh wangu anasema ma yanbaghi li ahadin min albashar, kwamba haipasi wala haiwezekani kwa yoyote katika watu, sawa, an yunazzila Allahu alayhi kitabahu, kumteremshia Allah juu yake kitabu chake, wayajalahu hakaman, na kumfanya yeye ni hakimu baina khalqihi, kati ya nini? Kati ya viumbe wake. Wayakhtarahu nabia, na kumchagua yeye Allah kuwa ni nabii. Mtu huyo aliyopewa majukumu haya, thumma yaqula linnas, kisha awaambie watu ubuduni, ubuduni, niabuduni mimi, min duni llahi, soko Allah tabaraka wa taala. Hakuna mtume alikwenda kuzungumza maneno kama haya hata mmoja katika ile mitume ya kikweli ambayo imetumwa na Allah tabaraka wa taala. Walakin yaqulu, lakini mtume huyo huwa anasema kuambia hao umma wake, kunu hukama, kuweni nyinyi ni mahakimu, fuqaha, sawa sawa, ni wanawachuoni wa kisheria, ulama, ni wanawavyuoni. Bima kuntum tuallimunahu, kwa vile ambavyo mlikuwa nyinyi mkiwafundisha ghairakum, watu wengine wasiokuwa wao, min wahyi llahi taala, katika wahyi wa Allah. Sababu wao ambao wamesoma kwa mitume, ibidi wao wachukue ule ujumbe kutoka kwa mitume wafikishie watu wengine. Kwa wao wanasimama nafasi ya wanawachuoni wakubwa. Na ndio maana tunasema kwamba wanawachuoni, kuna wanawachuoni wa kimasahaba, maanake hawa wamechukua moja kwa moja kwa mtume biduni alwasit. Kuna wanawachuoni wa kitabi'i ambao wao wamechukua moja kwa moja ilmu kwa masahaba biduni alwasit. Hivyo mpaka kunakuja katika maimamu. Na hii ndio maana maneno Allah tabaraka wa taala pale aliposema walakin kunu rabbaniyin, lakini kuweni nyinyi ni wanawachuoni wenye kumtumikia Allah. Bima kuntum, kwa sababu vile mlivyokuwa nyinyi, tuallimuna alkitab, mnawafundisha watu kitabu, manake mnawafundisha watu wengine kitabu. Lakini elimu hiyo mmetoa wapi? Mmetoa kwa manabii, wala kuchukua. Wa bima kuntum tadrusun, na kwa sababu vile mlivyokuwa nyinyi mkisoma, manake mkisoma sheria. Hifdhan, tena kwa kuhifadhi, wa ilman, na kwa kujua, fiqhan, na kwa fiqhi vile vile. Wala yaamurakum an tattakhidhu almalaika wannabiyina arbaban, wala yaamurakum, na wala hawaamrisheni nyinyi mtume, an tattakhidhu almalaika, kuwafanya hao malaika, wannabiyina, na kuwafanya manabii, arbaban, kuwa ni miungu. Huyo mtume pia hawaamrisheni jambo hilo. Ayamurukum bilkufr, hivi anaweza kuamrisheni huyo mtume ukafiri, baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi ni wenye kunyenyekea. Hivi inawezekana vipi jambo hili? Tayari kwamba mshakuwa ni Waislamu, alafu aje mtume amrisheni mambo ya kikafiri, mambo ya kishirikina, sababu kuabudu wasiokuwa Allah ni ukafiri. Hilo haliwezekani. Maana pia Allah analikataa kwa mitume wake, na vile vile analikataa kwa ule mtu wa dini kufanya vitu kama hivyo. Wala yaamurakum, na wala hawaamrisheni nyinyi, an tattakhidhu almalaika, kule kuwafanya wale malaika wa Allah, wanabiyina, na kuwafanya manabii na mitume, arbaban, kuwa ni miungu, aliha. Allah tabarak wa taala anasema ayamurukum, hivi anaweza kuamrisheni mtu bilkufr, kuamrisheni kukafiri, baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi wakati huo mmekuwa ni Waislamu. Vipi mtu tayari ameshakuwa Muislamu alafu atoke mtu amshawishi, ampe maneno ukafiri ya kishirikina mpaka atoke katika Uislamu wake? Maana maajabu sana.
Lakini hivi sasa kwa nini inatokea kitu kama hivi? Kwamba mtu anaweza kuwa ni Muislamu kila akatoka mtu toka kwa maneno mengi mengi mpaka atoka katika Uislamu wake, kwa sababu ule msingi madhubuti ameukosa ambao ni tauhid. Tauhid ya kisawasawa amekosa katika moyo wake, lazima aumbishwe. Mara ametoka katika ushirikina, mara ametoka katika ukafiri, mara ametoka katika janga hili. Ule msingi madhubuti ambao waliowacha al-anbiya, waliowacha al-mursalun, ameukosa. Ayamurukum, hivi anawaamrisheni nyinyi mtu bilkufr, kufanya vitendo vya ukafiri, baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Inawezekana kweli hili? Haliwezekani. Sheikh wangu anasema wama kana li ahadin minhum, na wala haipasi wala haijakuwa kwa yoyote miongoni mwao, ay min alyahudi wan nasara, ay ya'murakum biittikhadhi almalaikati wan nabiyyin, kuamrisheni nyinyi kujifanyia malaika, kuwafanya wale malaika na mitume arbaba, alikuwa ni miungu, taabudunahum min duni llah, tena ikawa mnaiabudu miungu hiyo badala ya Allah tabaraka wa taala. Alafu vile vile Sheikh wangu akasema ayuqalu, hivi inaingia akilini, ayuha nnas, enyi watu, ayamurakum, kukuamrisheni mtu bilkufr, kufanya vitendo vya ukafiri, billahi, kumkufuru Allah, baada inqiyadikum liamrihi, baada kuja kufuata kwenu amri zake. Yani atokee mtu tu awashawishi nyinyi mpaka mtoke katika dini yenu ya haki, ndio ayamurukum bilkufr. Hivi anaweza kuamrisheni nyinyi mtu kufanya vitendo vya ukafiri baada idh antum muslimun, baada ya kuwa nyinyi tayari mshakuwa ni Waislamu. Yani mtu akawaumbisha mpaka mkatoka katika haki. Haliwezekani jambo hili, hili haliwezekani. Kwa tawfiki Allah tabaraka. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka Muhammad zamani alipochukua Allah ahadi kwa manabii, kwa mitume, lama ataitukum min kitab, ahadi ambayo nimewapeni nyinyi, min kitabi, nao ni kitabu, ahadi hiyo, wa hikma, na hadithi sahihi. Thumma jaakum rasulun, kisha akawajieni nyinyi mtume, musaddiqun lima ma'akum, mwenye kusadikisha kwa yale yaliyopo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi, na apa mtamwamini mtume huyo, wala tansurunnahu, na apa mtamnusuru mtume huyo. Allah anamwambia qala, akasema aqarartum, na mkalithibitisha hilo, mkalikiri, wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mkachukua juu ya hilo kwenu nyinyi ahadi yangu. Qalu, na wakasema aqararna, tumelithibitisha hilo. Fashhadu, basi shuhudieni, shuhudieni. Wa ana ma'akum minashahidin, na mimi ni pamoja nanyi katika wale wenye kushuhudia. Sasa hizi ni tadhkira ambazo nakumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbukeni, kumbuka Muhammad zamani alipochukua Allah ahadi kwa manabii. Manake wadhkuru ya Muhammadu, kumbuka ya Muhammad, idh akhadha Allahu subhanahu, zamani wakati alipochukua Allah subhanahu al-ahad al-muakkad, ile ahadi yenye kutuliwa mkokotezo. Ndio maana al-mithaq, mithaq ni ile ahadi yenye kutuliwa mkokotezo, manake ahadi zenye maandishi kama mikataba fulani. Kumbuka wakati alipochukua Allah ahadi kwa manabii, tena ala jamii al-anbiya, juu ya manabii wote ahadi alichukua. Wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka Muhammad zamani alipochukua Allah ahadi kwa manabii, manake ala jamii al-anbiya, juu ya manabii wote. Tuko sawa? Lama, ahadi ambayo ataitukum, nimewapeni ahadi hizo, min kitabin, katika kitabu, wa hikmatin, na katika hadithi, manake maneno ya Mtume sallam, kwamba mtakamatana na kitabu na haya maneno atakayotamka Mtume. Manake thumma jaakum rasulun musaddiqun, kisha akawajieni nyinyi mjumbe mtume mwenye kusadikisha lima ma'akum, kwa yale ambayo yapo pamoja nanyi.
Hapa Sheikh anasema la in ataitukum min kitabin wa hikma, na apa niliwapeni nyinyi katika kitabu wa hikma na maneno ya busara, maana maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma ja'akum rasulun min indi, kisha akaja akawajieni nyinyi mtume anatoka min indi, kutoka kwangu mimi. Ile pale thumma ja'akum rasulun, kisha akawajieni nyinyi rasulun, mjumbe, mtume. Mtume anatoka kwa nani? Kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Musaddiqun lima ma'akum, tena ni mwenye kusadikisha kwa yale ambayo yapo pamoja nanyi. Ay musaddiqun lima ma'akum, ni mwenye kusadikisha kwa yale ambayo yapo pamoja na nyinyi. La tu'minunna bihi, na apa mtamwamini mtume huyo. La muhini waqi'at fi jawabi qasam mahdhuf. Wala tansurunnahu, na mtamnusuru mtume huyo, na apa mtamnusuru vile vile mtume huyo. Allah aliapa katika hili. Qala, akasema Allah, aqarartum, je, mmelithibitisha hilo? Fahal aqarartum almawthiqa, je, mmelithibitisha ile ahadi? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mkachukua juu ya hilo kwenu nyinyi ahadi yangu. Qalu, wakasema aqararna bidhalika, tumethibitisha hilo, manake hiyo ahadi tumeithibitisha. Sema manabii katika hilo. Qala Allah tabaraka wa taala akasema, fashhadu, basi shuhudieni nyinyi kwa nyinyi, washhadu ala umamikum bidhalik, na washuhudi zenu umati wenu katika hilo. Ndio ile fashhadu, manake shuhudieni nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi manabii, shuhudieni ahadi hii kwamba nimewapeni, na washuhudizeni pia umati zenu kwamba sisi tumepewa ahadi na Allah katika kufikisha da'wa ya Allah tabaraka wa taala. Wa ana ma'akum min ash-shahidin, na mimi niko pamoja nanyi katika wale wenye kushahidi, katika wale wenye kutoa ushahidi. Wa ana ma'akum, na mimi niko pamoja nanyi min ash-shahidin, katika wale wenye kutoa ushahidi. Alaikum, juu yenu, wa alaihim, na juu ya huo umati wenu. Yani Allah ni katika wale wenye kushuhudia kwamba ametoa ahadi zake kwa manabii, na hao manabii ndio wafikishe kwa mitume wao. Wa fi hadha, na katika hili sasa, anna Allah, kwamba hakika Allah akhadha almithaqa ala kulli nabiyyin, kwamba alichukua ahadi juu ya kila nabii, an yu'mina bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwamba amwamini na kumsadikisha Mtume Muhammad. Wa akhadha almithaqa, na vile vile Allah akachukua ahadi zito ala umami al-anbiya, juu ya zile nyumba za manabii wote, bidhalika, katika hili. Faman tawalla ba'da dhalik, basi yoyote atakayekengeuka baada ya hapo, manake baada hii da'wa ya Uislamu hii ambayo imemjia hii, akaenda kombo, akakengeuka, akapanyongo, faulaika humul fasiqun, basi hao ni wenye kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na yule ambaye tayari ameshafikishwa na da'wa imeshamjia, alafu akaiacha, Uislamu umeshafika, alafu asiufuate huyu. Faman tawalla, na yoyote atakayekengeuka baada dhalika, baada ya hayo, ay faman a'rada an da'wati alislam, yoyote atakayepuuza na kuipa nyongo da'wa yule ya Uislamu, baada hadha albayan, baada ubainifu huu, wa hadha alahad, na ahadi hii, alladhi akhadhahu Allahu ala anbiyaihi, ahadi ambayo ameichukua Allah juu ya manabii zake. Sababu sote tumeshajua kwamba kuna ahadi ambayo manabii wameichukua kwa Allah katika kufikisha da'wa yake, na manabii sasa vile vile nao wakaifikisha kwa nyuma zao. Tuna udhuru hilo mbele ya Allah tabaraka. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema faman tawalla, yeyote atakayepuuza, atakayekengeuka, atakaye kwenda kinyume, baada dhalika, baada ya hayo, manake baada ya huo ubainifu, baada hiyo ahadi ambayo ameichukua manabii kwa Allah tabaraka wa taala, faulaika humul fasiqun, basi hao ndio mafasiki, bimaana humul kharijuna an dini llahi wa ta'ati rabbihim, hao ndio watakuwa wametoka kuiacha dini ya Allah na kumtii bwana wao. Afa ghaira dini llah, hivi isiyokuwa dini ya Allah, yabighun, ndio wanataka, manake wanataka dini isiyokuwa Allah. Sawa. Afa ghaira dini llahi yabghun, hivi isiyokuwa dini ya Allah yabghun, wao ndio wanataka.
Walahu aslama man fi samawati wa man fi al-ard, sawa, na ni vyake yeye Allah vilivyonyenyekea vyote vilivyomo katika mbingu na ardhini, taw'an wa karha, kwa khiari na kwa nguvu. Wa ilaihi yurja'un, na kwake yeye Allah yurja'un, watarejeshwa. Afa ghaira dini llahi yabghun, hivi isiyokuwa dini ya Allah yabghun, ndio wanataka wao. Walahu ni wake yeye Allah, walahu ni vyake yeye Allah, aslama vilivyonyenyekea, man fi samawati wa man fil ardh, vile ambavyo vimo katika mbingu na vimo katika ardhi, ni vyake yeye vile vyote vilivyonyenyekea katika mbingu na katika ardhi, taw'an wa karhan, kwa khiari manake kwa kutii, wa karhan, na kwa nguvu vile vile. Wa ilaihi yurja'un, na kwake yeye watarejeshwa. Ayuridu haulai alfasiquna min ahli alkitab, hivi wanataka hawa mafasik waasi katika wale waliopewa kitabu, ghaira dini llah, wanataka dini isiyokuwa ya Allah, wa huwa alislam, na dini ya Allah ni Uislamu. Ba'atha Allahu bihi Muhammadan, amempeleka Allah kwa dini hiyo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma anna kulla man fi samawati, pamoja kwamba vyote vilivyomo katika mbingu, wal ardi, na vilivyomo katika ardhi, istaslama, yani maana vinajisalimisha, wa anqada, na vinafuata, wa khadaa, na vinanyenyekea, lillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka. Sawa, tawaiya ni venye kutii, kalmuminina, kama vile waumini, wa raghaman, au ikiwa ni venye kulazimishwa tu, anu inda shadaidi, mbele ya matatizo, hina la yanfa'uhum dhalika wa humul kuffar. Tena vile vile Allah tabaraka, vile vile Sheikh wangu hapa akasema, wa hadha tahadhiru min Allah, na hii ni tahadhari anaitoa kutoka kwa Allah, li khalqihi, kwa viumbe vyake, an yarjia ilaihi, kwamba mtu kila mmoja atakiwa arejee kwa Allah ala ghairi millati alislam. Haya, afa ghaira dini llahi, hivi isiyokuwa dini ya Allah, yabghun, wao wanataka, walahu, na ni vyake yeye Allah, aslama man fi samawat, vilivyonyenyekea vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, tawan wa khiyari wa karahan, na kwa lazima, wa karahan, na kwa nguvu yani, wa ilaihi yurjaun, na kwake yeye Allah tabaraka wa taala watarudishwa. Qul, sema Muhammad, waambie wao, amanna billahi, tumemwamini Allah, wama unzila alaina, na vile vilivyoteremshwa kwetu sisi, wama unzila ala Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaqub, na vile vilivyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub, wal asbat, na watoto wa Yaqub. Tunaposema watoto wa Yaqub hapo kuna Yusuf hao zake wale. Wama utiya Musa wa Isa, na vile alivyopewa Musa na Isa, wanabiyuna min rabbihim, na vile walivyopewa manabii wote kutoka bwana wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatubagui kati ya yote miongoni mwao. Wa nahnu lahu muslimun, na hali ya kuwa sisi kwa huyo Allah ni wenye kufuata, ni wenye kunyenyekea. Qul, waambie Muhammad, bimaana kul lahum ya Muhammad, waambie wao ewe Muhammad, amanna billahi, tumemwamini sisi Allah, ay saddaqna billahi wa ata'na, tumemsadikisha Allah na tumetii. Fala rabba lana, na wala hatuna mola kwetu sisi ghairu, asiyekuwa yeye Allah, wala maabudan lana siwa, na wala hakuna mwenye kuabudiwa kwetu sisi isipokuwa yeye Allah tabaraka. Sawa. Wama unzila alaina, na yale ambayo yaliyoteremshwa kwetu sisi, manake wa amanna bilwahyi alladhi anzalahu Allahu alaina, na vile vile tumeuamini ule wahyi ambao ameuteremsha wahyi huo Allah kwetu sisi. Wama unzila ala Ibrahim, na yale ambayo alioteremsha kwa Ibrahim ambaye ni Khalilullah, kipenzi cha Allah. Wa Ismail wa Ishaqa, na yale ambayo alioteremsha kwa Ismail wa Ishaqa. Wa Yaqub, na yale ambayo alioteremsha kwa Yaqub. Wal asbat, na wale watoto wa Yaqub au na kizazi cha Yaqub ndio asbat. Wa humul anbiya alladhina kanu, nao ni wale manabii ambao waliokuwa fi qabail bani Israil 12 min waladi Yaqub, Ambao ni katika makabila wale Bani Israili wale 12 yale katika watoto wa Yaqub, hao ndio asbat, yani wale watoto 12 wa Yaqub. Wama utiya Musa wa Isa, na vile ambavyo aliopewa Musa na Isa pia tumeviamini, yani min at-Taurat wal Injili, katika Taurat na Injili. Wanabiyuna min rabbihim, na vile ambavyo alivyoviteremsha Allah kwa manabii wake, min rabbihim, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na vile alivyopewa manabii wote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatufarikishi hatutofautishi kati ya yoyote miongoni mwao. Sawa, manake sio kwamba kuna baadhi ya manabii tunaamini wengine hatuwaamini, hapana. Wa nahnu lahu muslimun, na hali ya kuwa sisi kwake yeye ni wenye kunyenyekea, manake kwa Allah tabaraka. Ay muqirruna lahu, ni wenye kumkiri, muqirruna lahu birrububiyyah wal uluhiyya wal ibada. Wa man yabtaghi ghayra alislam, na yoyote atakayetaka usiokuwa Uislamu dinan kuwa ni dini, falan yuqbala minhu, halitokubaliwa jambo hilo kwake yeye. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika maisha akhira ni katika wale wenye kupata hasara. Manake yoyote atakayetaka dini isiyokuwa Uislamu bwana haitukubaliwa dini. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yoyote atakayetaka atakayetafuta usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, bimaana waman yatlub dinan ghaira dini alislam, na yoyote atakayetafuta dini isiyokuwa dini ya Uislamu, Uislamu ambao huwa alladhi huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyad lahu bitaa, Uislamu ambao ni kule kujinyenyekea kwa Allah, ni kule kujisalimisha kwake Allah kwa kumpokesha na kumfuata yeye kwa kumtii, ndio Uislamu. Falan yuqbala minhu, basi halitokubaliwa jambo hilo kutoka kwake, manake hilo jambo hilo litokubaliwa katika sheria. Wa huwa, na mtu huyo, fil akhirati, katika maisha ya akhira, min alkhasirin, katika wale wenye kupata hasara. Alladhina bakhasu anfusahum, ambao wao wamezipunja nafsi zao. Kaifa yahdi Allahu qauman, vipi atawaongoza Allah watu kafaru ba'da imanihim, waliokufuru baada ya kuamini kwao, watu hao atawaongozaje basi? Na hidayah hapa ni hidayah tawfiq. Washahidu anna ar-rasula haq, na wakakiri na kushuhudia kwamba mtume ni wa kweli. Wajaahumul bayinat, na wakajiliwa wao na hoja zilizokuwa wazi wazi. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi wale watu madhalim, hawaongozi katika njia sawa sawa. Kaifa yahdi Allahu qauman, vipi atawaongoza Allah watu? Bimaana kaifa yuwaffiqu Allahu lilimani bihi, vipi atawafikisha Allah watu kwa kule kumwamini yeye, wa birasuli, na kumwamini mtume wake. Qauman, watu fulani, kafaru ba'da imanihim, waliokufuru watu wao baada ya kuamini kwao, bimaana jahadu nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'da imanihim bihi, ambao wao wamekanusha na kukataa ule utume wa mtume wetu Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, tena baada ya kuamini kwao watu wao. Hawa ni wanafiki. Kaongoka vipi watu hao? Washahidu, na wakakiri na kushuhudia, wakakubali anna rasula haq, kwamba mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Wajaahum albayinat, na wakajiliwa wao na hoja zilizokuwa wazi wazi na dalili zilizokuwa wazi wazi, bisihati dhalik, kwa kusihi hilo. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongoi wale watu madhalim. Bimaana wallahu la yuwaffiq lilhaqi wassawab, Allah hawafikishi katika haki na usawa. Aljamaatu dhalama, lile kundi lililodhulumu. Hum alladhina adalu anil haqq, wao ndio wale ambao wameiwacha haki ila albatil, wakaifuata batil. Fakhtaru alkufra ala aliman, wakachagua ukafiri kuacha imani kuliko imani. Ulaika hawe jazaohum, malipo yao, anna alaihim la'natullah, kwamba iwashukie wao laana ya Allah, wal malaikati, na iwashukie vile vile laana ya malaika, wan nas ajma'in, na watu wote laana ziwashukie watu kama hao. Mtu kweli amejua haki alafu anatoka katika haki, Mtu amejua sunna anatoka kwenye sunna, lazima apate laana ya Allah. Laana ya Allah inamuhusu, haponyoki. Sawa. Ulaika hawe jazaohum, malipo yao, anna alaihim la'nat Allah, kwamba iwashukie juu yao laana ya Allah, wal malaika, na vile vile iwashukie juu yao laana ya malaika, wan nas ajma'in, na watu wote. Yani ulaika adh-dhalimuna, hao waliodhulumu hao, jazaohum, malipo yao, anna alaihim la'nat Allah, kwamba iwashukie wao laana ya Allah, wal malaikatu wan nas ajma'in, fahum matruduna min rahmatillah. Sheikh akapiga msumari na akakita pap, fahum matrudun, wao ni wenye kufukuziliwa mbali, fukuziwa huko, ni wenye kufukuzwa min rahmatillah, kutokana na rahma za Allah. Na hii ndio maana ya laana ya al-ibtiad an rahmatillah, ni kule kuwekwa mbali mtu kuepukana na rehma za Allah. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. Sawa, eh? Khalidina fiha, hali ya kukaa humo wapi? Katika moto. Sawa, eh? Sasa dhamiri ya hapa kata kuja tena nari hapa. Kwani lazima kwamba dhamiri urudi katika mahali ambapo ilipotajwa? Si lazima. Kuna ulazima huo. Sawa. Sometimes dhamiri akwambia arju ila siyaki al-kalam katika lugha ya Kiarabu. Narejea tu katika ule mtiririko wa maneno. Wazungumza maneno yako, alafu tutafuta dhamiri, turudisha katika maneno yako unazungumza. Ila siyaki al-kalam ipo hiyo katika lugha ya Kiarabu. Sawa sawa, vijana kwa muelewe mambo haya. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo katika moto. La yukhaffaf anhum al'adhab, manake hawatopunguziwa wao adhabu, wala hum yundharun, na wala wao hawatopewa muda. Sawa, wala hum yundharun, na wala wao hawatopewa muda, manake hawatongojewa wapewe muda kwanza kidogo bana. Aladhabu fawqa aladhab. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo katika, manake hali ya kudumu humo katika moto milele. La yukhaffaf anhum al'adhab, haitopunguzwa kuepukana na wao adhabu. Wala hum yundharun, na wala wao hawatakuwa muda wala hawatongojewa wao watu udhuru. Ay makithina fi nnari, ni wenye kukaa humo milele katika moto. La yurfa anhum al'adhab, haitoondoshwa kuepukana na wao adhab, qalilan, japo kitambo kidogo, yani japo kidogo tu, yani kiduchu sawa, au kichokololo. Liyastarihu, ili wapate kustarehe na kupumzika. Kuna hiyo. Wala yuakharu anhum, na wala hawatocheleweshwa wao, limaadhiratin ya'tadhiruna biha, kwa ajili ya nyudhuru ambao watakaotoa nyudhuru hiyo, hiyo itakuwa jamani, ndiko sawa hapo. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watakaotubu kwa Allah na kurejea kwa na hapo ndio unaona ile fadhila ya tauba, inna Allah yuhibbu at-tawwabin yuhibbu al-mutatahhirin. Hapo ndio unaona fadhila ya tauba. Illa alladhina tabu, wanafanywa istithna, isipokuwa wale ambao waliotubu, min ba'di dhalika, baada ya yote hao waliyofanya, wa aslahu, na wakayatengeneza vizuri matendo yao, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye huruma kwa waja wake. Sawa, watu warejee kwa Allah bwana, tuacheni maneno mengi, fanya majidhambi yako alafu na maneno mengi bwana, rejea kwa Mola wako. Sasa babu tauba maftuh. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao waliotubu, min ba'di dhalika, baada ya hayo, baada huo dhulma zao na ukafiri wao, wa aslahu, na wakayatengeneza matendo yao, fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Allah ghafur, ni mwingi wa kusamehe, rahim, na ni mwenye huruma mno kwa waja wake. Sheikh wangu hapa anasema illa alladhina raja'u ila rabbihim bitawbati nasuh, isipokuwa wale ambao waliorejea kwa Bwana wao bitawbati nasuh, kwa toba ile ya kikweli kweli, min ba'di kufrihim wa dhulmihim, baada ule ukafiri wao na dhulma zao, wa aslahu ma afsaduhu bitawbatihim, na wakayatengeneza yale ambao walioyaharibu kwa sababu kule kutubu kwao, fa inna Allaha yaqbaluha, bas hakika Allah ataipokea toba hiyo. Fahuwa ghafurun lidhunubi ibadihi, Ye Allah ni mwingi wa kusamehe, kuyasamehe madhambi ya waja wake, rahimun bihim, na ni mwenye kuonia huruma wao. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika wale ambao wamekufuru baada ya kuamini kwao, thumma zdadu kufran, kisha wakazidisha ukafiri, lan tuqbala taubatuhum, haitokubaliwa tena toba yao. Wa ulaika humudhallun, hao ni wenye kupotea. Sawa? Ndio. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, manake wamemkanusha Allah, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, manake baada ya kusilimu kwao, thumma zdadu kufra, kisha wakazidisha ukafiri, manake wakaendelea katika ukafiri wao, falan lan tuqbala taubatuhum, haitokubaliwa toba yao. Lan tuqbala taubatuhum, haitopokelewa, haitokubaliwa toba yao. Na watu wamenitazama, mwangalia sana jamani. Yaani mwana anaangalia kama vile kwamba akili zenu zaja hivi, mtu akitubu hakubaliwi, akifanya nini? Ndio fikra zilizopo hivi sasa. Wa ulaika hawe humudhallun, hao ni wenye kupotea. Sheikh anasema hivi, innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, baada imanihim, baada ya kuamini kwao, wastamaru ala al-kufr, na wakaendelea juu ya ukafiri wao, ila al-mamat, mpaka kufa kwao. Tuko sawa hapo eh? Ila al-mamat, mpaka kufa kwao. Na hii ndio kazi ya mufassirun. Hao wamewekwa kwa ajili ya mambo kama haya. Wasema jamani huko. Lan tuqbala lahum taubatun, haitakubaliwa kwa wao toba yoyote, inda hudhuri al-maut, wakati wa kufikia ule wakati wa kufikia kufa ule. Kwa hiyo toba ambayo haitakubaliwa hapa katika ile hali ya halatul ihtidhar, ile hali ambayo mtu anatoka na roho ile, alafu ndo sasa mtu aanza hapa sasa, astaghfirullah ya rabbi, nakuomba rabbi, nini sasa, nini maneno mengi ya nini sasa? Hapa ndipo anapokusudia Allah tabaraka. Si kwa namna mtu amefanya madhambi yake kwa anayofanya, alafu bado yupo katika hali yake ya uzima kabisa, akatafuta kipembe, akatafuta kikopesa, akalia na Mola wake na akayawacha kweli yale ambayo aliyofanya huko nyuma katika madhambi. Huyo Allah tabaraka wa taala anaikubali toba, tena afurahi katika hiyo. Lakini ufanya madhambi yako kile kuambao utubu, subiri bwana, ngoja kidogo kwanza jirushe rushe, kuja ile dunia yangu, wala tansa nasibaka min ad-dunya, ahsin kama ahsana Allahu alayk, kula shilingi 5,000 nenda zako, ndio ihsani hiyo. Ulifanya maneno mengi kwa sawa, mpaka sasa umefikwa na wakati wa kutokuwa na roho, ndio ujifanya istighfar nyingi, toba ile kubaliwa. Tafuta maji usukutu ulale, tubu kabla hajafikia wakati ule. Ndio anachokusudia Allah tabaraka wa taala katika hii aya. Tuko sawa? Tuelewana vizuri hapo mashehe zangu? Sawa. Wa ulaika hao humu alladhina dhallu as-sabil, hao ndio wale ambao waliopotea njia. Fa akhtau manhajahu, na akaikosea ule mwenendo wake, manhaji sahih ahli sunna wal jamaa. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, wamatu, na wakafa, wa hum kuffarun, na hali ya kuwa wao ni makafiri, si Waislamu. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban, basi hapatakubaliwa kwa mmoja wao mjazo wa ardhi wa dhahabu, wala iftada bihi, na japo atajikomboa kwa dhahabu hiyo, hata kama atajikomboa kwa dhahabu hiyo, yani manake achukue mjazo wa ardhi wa dhahabu, yani ardhi yote imejaa dhahabu yote, alafu ampe Allah tabaraka wa taala ili ajikomboe na adhabu ya Allah, hiyo itakubaliwa. Kufa mwenyewe kuambia kufa ufavyo, lakini kufa aliyekuwa ni Muislamu. Na hii ndio maana maneno Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, wamatu wa hum kuffar, na wakafa na hali ya kuwa wao ni makafiri. Manake kafa kafiri, kafa mshirikina. Sawa, kaza kusema albadili tu, alafu yasema ndua. Kafa mganga tunguri, ana matunguri yake chungu nzima, ukasema ndawa hii.
Kwa maana yake wewe dawa hujaziona Palestina mpaka kuchukua matunguli. Dawa zipo, si hapo hospitali Palestina zipo. Parastamu zipo. Mpaka ujitirishi ndio uone raha. Alafu japo mbele ramli ile ni kama vile x-ray. Ramli ni x-ray. Wale wazungu na x-ray, sisi Waswahili ndio ramli yetu ni ile x-ray yetu ni ramli. Sasa naongee tu. Sawa sawa, naongee tu mpaka achoke. Kila atakayeona utamtamcha moto. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, wamatu na wakafa, wa hum kuffarun, na hali ya kuwa wao ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ard, hapatokubaliwa kwa mmoja wao ujazo wa ardhi hautokubaliwa. Dhahaban, wa dhahabu, hiyo ni mansubu ala tamyiz. Walau iftada bihi, na japo atajikomboa kwa dhahabu hiyo. Yani maana hii ardhi yote imejaa dhahabu, alafu aichukue ampe Allah ili ajikomboe na adhabu ya Allah, haitokubaliwa kwa sababu ya ukafiri wake. Alafu nyinyi mtu kafiri afa, alafu bwana tunamwombea Mwenyezi Mungu akaishi maisha mema peponi. Labda pepo hiyo pepo ya Kichina hiyo, sio pepo ya Allah. Au labda kuna pepo nyingine imetengenezwa huko, sawa, lakini kama ni pepo ya Allah na maneno haya, natafute sehemu aeme. Ulaika hao lahum adhabun alimun, wana wao adhabu yenye kutia uchungu. Wama lahum min nasirin, na wala hawana wao wa kuwanusuru na kuwatetea kutokana na adhabu ya Allah tabaraka. Sawa, amemaliza Allah tabaraka wa taala maneno yake hapo, kaweka nukta. Sasa ndio utakuwa ukae usome aya vizuri, alafu ujitathmini wewe mwenyewe kwanza na wale jamaa zako waliokufa wamekufa katika hali gani? Sababu asilimia kubwa sisi jamaa zetu hapa wanakuwa na washirikina. Jamani, ni uongo ha? Au tutakuwa mmekosea? Kama mmekosea semeni nayo umekosea, sivyo? Niambieni hapa hapa. Sije mkatoka hapa kaza kunisengenya bure huko mimi. Niambieni hapa hapa kwamba si kweli bwana mkubwa wewe tatizo. Lakini mimi ninaamini kwa tathmini yangu tu karibu jamaa zetu wengi wanakufa ni washirikina. Jamani, haya maneno ya kweli ya uongo? Ni ya kweli. Mbona Sheikh Kasim usemi? Umetulia. Mimi nitaka useme wewe. Sasa umenyamaza tu. Sema wewe ni kweli na mimi nitaendelea. Ni kweli Sheikh? Ni kweli. Kweli. Ni kweli. Sheikh anasema innal ladhina jahadu, hakika wale ambao waliokanusha nubuwata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ule utume Muhammad, ameukanusha. Wamatu ala al-kufri billahi wa rasulihi, na wakafa watu wao juu ya kumkufuru Allah na mtume wake. Manake amekufa amemkufuru Allah, hamkiri kwamba Allah ni mmoja wahdahu la sharika la, na yeye ndiye mwenye kustahili kuabudiwa, haukiri utume wa Muhammad. Fala yuqbala min ahadihim yawm alqiyama, manake hapatokubaliwa kwa mmoja wao siku ya Kiyama. Mil'ul ardh dhahaban, ujazo wa hii ardhi wa dhahabu atakayoitoa ili ajikomboe na adhabu ya Allah, hatokubaliwa. Liyaftadia bihi nafsahu, ili ajikomboe kwa dhahabu hiyo nafsi yake, min adhabi llahi, kutokana na adhabu ya Allah, haitokubaliwa. Walau iftada bihi nafsahu fi'lan, hata kama atajikomboa yeye mwenyewe kwa dhati yake. Ulaika lahum adhabun muji, hawa watapata wao adhabu yenye kutia uchungu. Wama lahum min ahadin, na wala hatopatikana yoyote yanqudhuhum min adhabi llah, atakuwa kwa wao na adhabu ya Allah tabaraka. Hakuna namna atakavyolalamika, namna atakavyo nini, atalia mpaka atasaga meno kwenye chuma. Lakini namna Allah tabaraka wa taala atauliza tule jahannam, hal imtalat, sema umejaa mzee, takulu hal min mazid, kuna nyongeza lete. Kwa sawa, Allah tabaraka wa taala ataweka mguu wake katika ile jahannam, ataambia qat, itajifinya hivi huko nkuungua tu kwenda mbele. Na mtu atakayekufa ni kafiri hatoki motoni, hatoki, atatoka hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu.